Kwa maendeleo zaidi kwetu. Shabana, malengo ya Mbavu TV ni kuelimisha, kuburudisha, kuhabarisha, lelelelele na kusaidia.
Bana, asante kwa kuwa kila siku nazidi kuishi na Mbavu TV. Mimi hapa ni Jara Brain, behind the camera sio mwingine bali ni Yamo. E bana, kwenye Mbavu TV kwa siku ya leo kuna habari nyeti sana ambayo Brother P anaondoka kwenda Canada leo hii, na mtu ambaye tumekuletea hapa ni demu wa Brother P, nikimaanisha alikuwa akitoka naye. Cause kuna vinyongo vingi mwilini mwake, kwenye roho yake, labda aweze kujua, labda alikuwa anajifeel vipi mpaka Brother P kuweza kuondoka. Ishi na sisi uweze kujua mambo mengi. Inakuaje?
Poa.
Salama huko?
Salama.
Mishe zikoje lakini?
Fresh.
Unaitwa nani?
RIZ Love.
RIZ Love kama jina lako.
Ndio.
Bana. Kitu gani ambacho kwanza kilikuvutia kwa Brother P? Swali la kwanza.
Kilichonivutia mapenzi tu.
Mapenzi tu. Alikuwa amekuvutia vyovyote alipo, labda sio kisanii sana.
Hapana.
Okay. Na pia kuna leo hii anaweza kupanda gari ili kuanza safari ya kwenda Canada. Kitu kama hicho unajifeel vipi kwanza?
La, mimi naumia sana.
Unaumia sana.
Yeah, nimeumia sana.
Kitu kama hicho.
Maana ni mtu ambaye nilikuwa nishamzoea. So tulikuwa tunapendana kifupi, alikuwa ananipenda nilikuwa nampenda. Kwa hiyo kuumia ni lazima.
Okay.
Maana nitamisi vituko vyake. Yaani nitamisi vitu vingi tu kutoka kwake.
Kamisi vitu vingi. Lakini pia tuweze kujua kwamba meseji ya aina gani akikuandikia ulikuwa ukifurahi sana. Yaani kama hajakutumia hiyo meseji ulikuwa bado una mind mpaka akutumie. Inasemaje hiyo meseji?
Zilikuwepo nyingi tu sana, siwezi kutaja, yani nyingi.
Lakini moja kama kionjo.
Yaani zote tu nilikuwa ninajikuta ninazipenda yani.
Okay. Alikuwa akikuita jina gani?
RIZ Love.
RIZ Love. Labda zile mai wangu nini?
Yote yote alikuwa ananiita.
Yote alikuwa anakuita. Lakini pia tumeweza kujulishwa kwamba kuna tattoo umeweza kumchora kwenye mwili wako.
Yaani kweli nilichora tattoo.
Ulikuwa umemchora na mpaka sasa. So ulikuwa umemchora.
Ndio nakwambia nimemchora tattoo.
Umemchora ipo sehemu gani?
Ipo maeneo tu, maeneo ya mkono mkono.
Maeneo gani? Maeneo gani? Usije ikawa umechora kwenye moyo hiyo tattoo.
Hapana, ipo kwenye mkono.
Na pia tuweze kujua kwamba siku ya kwanza nyinyi kukutanana ilikuwaje kuwaje kwanza?
Siku ya kwanza kukutana siwezi kuhadisia, maana sasa ni miaka toka niliishi na P.
Oho. Mmeshakuwa kwenye miaka mingapi mpaka sasa?
Miaka 3 sasa hivi.
Oho, kumbe mmeishi sana. Mnamanyana.
Kabisa.
Sio. Na pia labda ngoma yake ambayo ulikuwa ukipenda sana, favorite ngoma yake.
Ngoma zake zote mimi nilikuwa nazipenda sana, tamu.
Sana tamu. Ndio ambao.
Na chombo ya bosi yani.
Okay. Na kwa nini uweza kwenye ngoma zake zote ukutamani uweze kucheza kama Vixen mle ndani watu waweze kuona?
Ni vitu ambavyo nilikuwa sijisikia, hata yeye pia alikuwa hapendi. Kwa sababu kwanza alikuwa anichukulii kama hawara au kama malaya, alikuwa anichukulia kama mke.
Okay. Kwa hiyo kuna heshima ambayo alikuwa akikupatia pale.
Ndio.
Okay. Na pia tuweze kujua kwamba siku fulani aliweza kuambia kitu fulani ukawa umemind kidogo.
Ni kawaida tu kutofautiana. Maana ulimi hauna mfupa.
Mfupa hauna ulimi. Kozi lazima kumind kidogo.
Lazima siku moja moja uko sana kuna kuaga.
Lakini kuna kule bebi wangu nini mambo anakaa sawa kitu kama hicho.
Ndio.
Anaenda state gani?
Sikumbuki.
Haukumbuki. Lakini nchi
Sikumbuki jina. Naikumbuka.
ni nchi gani?
Canada.
Okay. Tangu aanze processes zake za kwenda mpaka aweze kwenda, nafikiri imeshakuwa miaka mingi sasa. Lakini kuna kitu lazima labda ameweza kuambia akifika kule lazima atavifanya fanya. Labda kimoja ni kitu gani?
Sasa hiyo ni siri yangu mimi na yeye. So lazima kuweka public mpaka kila mtu aelewe.
Lakini lazima tuweze kujua kidogo, maana nyewe wapenzi.
Sio, afu so lazima kuweka wazi.
So lazima kuweka wazi.
Hapana.
Kwenye location zake akiwa na shoot movie, kwa nini ulikuwa hutokei mara kwa mara?
Sema nilikuwa nawajibika ila sio sana kivile. Sina kwambia alikuwa amenichukulia kama mke, sio hawara, sio kama malaya wengine.
Sio kama mara wengine. Kitu kama hicho. Na pia ashawahi kukuonga shilingi ngapi?
Hiyo kunionga najua mimi.
Tunataka tujue pia.
Hiyo kunionga najua mimi. Hiyo ni siri yangu kabisa.
Ni siri yako wewe. Na pia brother pia na mke, labda mke wake alikuwa akikufahamu.
Mke wake alikuwa ananifahamu ndio.
Na ulikuwa ukifika nyumbani pale nini kama kawaida.
Kama kawaida.
Kulikuwa hakuna bifu yoyote.
Hamna.
Okay, na labda ulikuwa unaferia wapi mpaka akuchukue?
Sasa hatujafelia sehemu, sema nini? Safari ndo ilisababisha mpaka tufanye nini? Mpaka tushindwe kuchukuana, ila hayo malengo yalikuwepo na isingewahi kutokea, wenda labda hata mwezi kesho au kesho kesho kutwa ningekuwa mke.
Okay. Bana, tu improve kitu kimoja, taja namba zake kichwani.
Nitaja namba za P.
Yes.
Namba zake nazijua sasa, kwani nisijue?
Zitaje sasa tusikie ama ni zenyewe.
Yes. 074 77 45 360.
Bana. Ni kama umezitapika hivi.
Hapana, kwa nini?
Yaani zilikuwa zimekaa kwenye mdomoni, yani ukisema moja kwa moja zinatoka.
Kabisa.
Huwezi ukatuonyesha hiyo tattoo?
Sasa nimevaa koti, naanzaje kuvua mimi nionyeshe?
Ah, si nguo yenyewe ndani iko poa.
Hapana.
Tuonyeshe kidogo basi tuone.
Na nguo yangu ya ndani naielewa mimi ikoje.
Unaelewa wewe. Kwa sababu huwezi ukaonyesha kwa public.
Hapana.
Na tujaweza kuona umeweza kutoa labda kuonyesha sura ya manunguniko. Naona uko happy sana, kwa nini?
Sasa unajuaje kama mimi nilinung'unika jana usiku?
Ah. Mbona hata hapa mbele za watu wanahitaji wajue kwamba amejifeel vipi hapa. Mbona kama hanuni hivi, kama kuna ahadi fulani hivi anacheka cheka sana.
Hamna, kawaida.
Au kuna kitu ambacho hatukijui baada ya hapa?
Sio. Sio, unajua nini? Sio lazima mpaka kila, yani nikae hapa mbele mimi niko nalia mpaka kila mtu aone kwamba fulani anamlilia mtu fulani, japokuwa alikuwa mtu wangu wa muda mrefu.
Haiwezekani. Okay.
Umeona, kwa muda mwingine nakuwa nafanya nini? Kama nalia mimi nalilia rohoni.
Kitu cha mwisho kabisa na swali ya mwisho. Je, unaamini timu Striker bila Brother P Boy pale, labda timu Striker itaendelea na itafika mbali?
Itaendelea ndio.
Itaendelea. Unawaamini wote?
Nawaamini wote.
Uba, Sevia.
Yaani wote.
Unawaamini kabisa, asilimia kubwa.
Kabisa. Ndio.
Na cha mwisho kabisa ni nyimbo ambayo unaipendelea timu Striker, nyimbo moja.
Hatari ni bebe.
Ni bebe. Eh bana, huyu hapa tunaishi naye. Au sio? Mimi hapa ni Jaro Brand, behind the camera sio mwingine ni Yamu aka Kudwa We Zombie. Yeye hapa ni Mbavu TV.